Wengi wa Wakenya walifikiri kwamba baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani angeenda Ichaweri kupumzika na kuweza kulima, jinsi ambavyo wengi wa viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza walivyokuwa wanadai kipindi cha kampeni. Lakini sasa wameanza kustushwa baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupokezwa kazi nono miezi 8 tu baada ya kuweza kuondoka mamlakani. Bwana Uhuru Kenyatta, kutokana na ukarimu wake, shirika la Jumuiya ya Afrika ukipenda African Union lenye makazi yake upande wa Ethiopia, Addis Ababa, wameweza kumuitia Bwana Uhuru Kenyatta kazi ngeni kabisa. Baada ya hata magazeti hapa nchini mnamo siku ya Jumapili kuweza kuuliza yupo wapi Uhuru Kenyatta baada ya kuweza kutoka mamlakani, haswa baada ya mbuzi wake kuweza kuibwa bila kuongea chochote. Hatimaye rais huyo mstaafu aliweza kuondoka hapa nchini kimya kimya bila ya kunena ama wala kutangaza kuelekea upande wa Ethiopia baada ya African Union kuweza kumuitia kazi. Rais huyo mstaafu aliweza kupatana na viongozi wa muungano huo wa African Union mnamo siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023, wakiongozwa naye mwenyekiti wa muungano huo wa African Union Bwana Musa Faki Mahamat upande wa Ethiopia kwa mkutano mkubwa zaidi. Katika ripoti ambayo imeweza kutolewa, Bwana Uhuru Kenyatta waliweza kuzungumzia masuala ya amani katika taifa la Ethiopia pamoja na jinsi ya kuweza kuboresha amani pamoja na usalama katika kanda la Afrika lote ili wananchi wake waweze kuishi kwa utulivu. Kipindi magazeti pamoja na viongozi wa hapa nchini wanauliza yupo wapi Bwana Uhuru Kenyatta. Haya basi, ndio huyu ameweza kutokea upande wa Ethiopia baada ya kuweza kupewa kazi nono na muungano wa African Union.